Changamoto nimezipata kwa sababu mara nyingine wananiona kama mimi ndo mchawi, kwa sababu ninamtabiria mtu atakufa na anakufa kweli. Wananipangia huyu kama kumuua tumuue, au kama watu kama kule mikoani mpaka wanaambia kama huyu yeye anatangaza vifo alafu watu wanakufa kweli, huyu ndo mchawi mwenyewe. Ni kama ingekuwa mikoani inawezekana pengine nimeshapigwa mapanga. Nikiona tukio kama lile limeniingia kwenye kichwa, naogopa kusema, najua siku moja atakuja kunipiga mapanga.
Nitampa nafasi ya kuongea, utamsikiliza.
Kwa mtu anataka kumwangalia hivi, unaweza kuona huyu atakufa huyu.
Watu wengi wamemwogopa kutoka.
Lakini mwambie huyu mzee atakuja kufa kifo kibaya, na kifo kibaya kilimkuta kweli.
Kuna jambo moja ambalo kila kiumbe hai atalipitia, ambalo ni kifo. Huyu hapa anaitwa Ali. Mara nyingi amekuwa akijua siku ya kufa kwa mtu kabla ya muda wake. Siwezi kukuongopea, utamsikiliza. Ameshatabiri vifo kadhaa na vikatokea kweli. Tangu enzi za kale hata hii leo, manabii wengi wamekuwa wakitabiri na kusema kwamba mwisho wa dunia unakaribia, lakini hakuna mtu ambaye ameshawahi kuijua kesho itakuwaje. Lakini mwanaume huyu amewashangaza wengi.
Watu wengi wamemwogopa kutokana na jinsi anavyomtabiria mtu. Kwa hiyo watu hapa kijijini wamemchukulia kama yeye mchawi.
Ametabiri vita, njaa, ukame na kila janga linaloweza kusababisha matatizo kwa binadamu. Utabiri wake wote umetimia na yale ya kutisha zaidi bado hayajatokea. Wengi wanamkimbia, wengine wanamuita mchawi.
Wananiogopa, naona kama mchawi yule. Labda Mungu tu amenipa ile kipaji cha kuona kwamba kitachotokea mbele naanza kukiona kabla hakijatokea.
Naomba sikio lako tumsikilize.
Mimi naitwa Aile Ali,
Aile Ali. Okay. Una umri gani?
miaka 62, tarehe 16 siku ya Jumamosi saa 12 asubuhi.
Tarehe ngapi hiyo? Okay. Sasa umeoa?
Nilishaoa ila sasa hivi sina mke.
Tumeona
Nimeoa mke mmoja, nimezaa watoto wanne, nikaoa mke mwingine nikazaa mtoto mmoja. Ila wanawake kwa sababu wananitesa. Nimeona kwa sababu watoto nishapata, wajukuu nishapata, niishi tu kama mimi
ndio maana nimeuliza kwa sababu nimekuja nimekukuta uko peke yako. Ni jambo ambalo lilikuwa linanishangaza kidogo. Kuna watu sasa ambao walitudokezea au kutuambia baada ya kufika kwenye hiki kijiji kuwa kuna mzee ambaye ni wa ajabu ambaye huwaga anaweza akaona tukio la kifo.
kabla halijatokea.
Tunataka tufahamu kwanza, ulishawahi kutabiri kifo kwa watu wangapi?
Hao ambao na kumbukumbu mimi wanafika hata 10 na kwa siku za nyuma wanafika hata 30. Kwa siku za nyuma wanafika, ila kwa sababu mtu akishakufa na kumbukumbu nyingine za kumfikiria zinakuwa zimeshakufa. Ila wale wa karibu karibu sasa hivi karibuni ndio 10 ndio wao nakutajia, kina mzee Genda, kina mzee nani, hao wote wamekufa hao kwa kipindi.
Unaweza ukatuambia kidogo kwa mara yako ya kwanza kuweza kutabiri mtu kifo ilikuwaje?
Nilikuwa naongea kama naongea, lakini Mungu labda sikuwa sijui kipaji changu. Mimi naongea tu kama bwana mie huyu atazima hata kesho huyu, kwa sababu mazingira haya huyu atakufa. Sasa
Kwa ulikuwa unaona kwa
Ulikuwa unaona
naona kutokana na ile
kuota
kwa kuota au?
Mungu alivyonipa vile vile vipaji vya kuhisi kwamba huyu atakufa. Umeelewa? Unajua mtu anataka kumwangalia hivi, unaweza kuona huyu atakufa huyu.
Sasa taarifa unipeleka vipi kwa familia?
Kwa familia sina yule kama jamani, huyu mtu huyu siku yote atazima. Tunakaa kimya, kweli asubuhi kazima. Sasa wao wananichukuliaje sijui, ila tunazika tunamaliza, maisha yanaendelea.
Sasa watu sasa kuna changamoto yote ambayo ulishakuipata kutokana na kitu unachofanya?
Hiyo changamoto nimezipata kwa sababu mara nyingine wananiona kama mimi ndo mchawi. Kwa sababu ninamtabiria mtu atakufa na anakufa kweli. Sasa ndio watu wanaona, hata hiyo jamii inaona huyu mchawi huyu. Hivi wewe kasema atakufa na kafa kweli. Labda ndio alomloga. Hivyo vitu vinafanyika na kweli hivyo vinanikuta. Ndio maana unaona hapa nilipo mimi naishi ile mimi kama mimi tu. Kama yangu mimi pale mlikonikuta pale ndo hata familia yangu mara nyingine pale ndo mawasiliano yangu, hata wakifeli kwenye simu yangu wanapiga pale na wanakuja kuniamsha hapa asubuhi, bwana kuna 1 2 3 limetokea kwenye familia yako huko. Kwa hiyo mimi najikataa naenda zangu mjini.
Lakini watu wanakuchukuliaje sasa hapa kijijini, namna unavyoishi nao, ukaribu wako?
Wananichukulia fair tu. Wazee wananichukulia kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nishakuwa kiongozi kwenye utawala wao. Wale wengine ndo Hata wazee wengi wananitambua kutokana na nimeshakuwa kiongozi, ila nimeshindwa kuongeza uongozi kwa sababu wao wanataka wajiongoze wanavyotaka wao. Sasa mimi kama nimesoma nimefanyaje, nataka niongoze vile ninavyotakiwa, wao hawataki, naamuaga kuacha. Bora niishi kama mimi tu, kwa sababu mwenyewe hamtaki kutawaliwa, kwa sababu kuna sheria ambazo zinamtawala mtu. Sasa nyinyi sheria za kumtawala mtu hamzitaki. Sasa mimi naongozaje hapo?
Hebu nielezee matukio matano makubwa ambayo ulishawahi kuyatabiri kutokana na vifo vya watu na familia zao walichukuliaje? Nahitaji kufahamu.
Aha. Labda hapo mimi nitakupa kama vifo vitatu. Kimoja wapo ambacho mtu niliyekuwa naishi nayo mimi, mtoto ambaye nilimkuta, ambayo nimemkuta na miaka 4, nikamlea mimi mpaka nikampeleka shuleni akasoma, ila alipofikia darasa la 5, kutokana na utukutu wake yule mtoto akawa anafikiri mimi kwenda kueleza mwana mtu akaniambia, ah, kwani wewe mwanao kama akusoma si mwache tu. Nikaachana naye. Hatimaye huyu wa kwanza akafa, na wakati tayari nishaongea mpaka kwenye kijiji, mpaka kwenye serikali ya kijiji. Niwaambia jamani, hapa kwenye haya mabanda tunayoweka haya mabanda yanatuletea madhara.
Wa pili. Wa pili.
Wa pili mzee mmoja anaitwa Mkoma. Wenyewe huko alikuwa anamuogopa mchawi sana, lakini mimi alikuwa rafiki yangu. Lakini siku alikufa nikamwambia huyu mzee huyu sasa hivi ndo siku yake imeisha huyu. Kama alikuwa wewe mchawi, uchawi wake sasa hivi huu utakuwa umeisha, na nguvu yake itakuwa imeisha, huyu anakufa. Na kweli alikufa. Tukaenda tukamzika, na watu walikataa hata kwenda kumchimbia nyumba. Lakini mimi nilijitolea nikaenda kumchimbia nyumba, na watu wengine ambao walikubali twende tukamchimbie.
Watatu.
Watatu mzee Madenge, niwaambia tu juzi kati na vile vile wamemzika. Wanne Chande. Hawa wazee hao wenyewe mnaona wazee, lakini hawa wazee wana udhaifu wao kwenye moyo wao na wana vitu vibaya ambavyo kwenye kijiji wanawamaliza, wanamzika. Kuna Genda yupo kule Mkundi shuleni kule, siku alikufa mpaka na mbuyu ulianguka, lakini niwaambia huyu mzee atakuja kufa kifo kibaya, na kifo kibaya kilimkuta kweli, mpaka kijiji kizima kilijua kulikuwa na bonge la mbuyu lilianguka ile ti. Watu wanakuja kuuliza Genda kafa, kumbe yule alosema Genda atakufa, kumbe yule mchawi nini yule. Ndio maana sometimes mimi naona kama nimetengwa fulani hivi, wananiogopa, naona kama mchawi yule. Kumbe mimi sio mchawi, labda Mungu tu ananipa ile kipaji cha kuona kwamba kitachotokea mbele naanza kukiona kabla hakijatokea. Kwa hiyo nikikiongelea kikitokea mimi mchawi. Unaelewa?
Madhara gani ambayo ulishawahi kuyapata makubwa ya kutabiri vifo vya watu?
Madhara makubwa labda wanakuwa moyoni mwao, wananipangia huyu kama kumuua tumuue, au kama wake kama kule mikoani mpaka wanaambia kama huyu yeye anatangaza vifo alafu watu wanakufa kweli, huyu ndio mchawi mwenyewe ni. Kama ingekuwa mikoani inawezekana pengine imeshapigwa mapanga, ila kwa huku kwetu pwani huku wanakuwa wanachukulia kama kitu simple simple.
Kwa hiyo umesema ulishawahi kufukuzwa kwenye vijiji kadhaa kwa
Vijiji karibuni 14.
sababu walikuwa wanakuhisi
Wanaishi kama hivyo, ukishaambiwa hivyo sio kuna mchawi. Wewe unasema huyu atakufa kesho, kafa kweli. Wewe si ndio mchawi? Sasa hatimaye hatumpendi huyu. Watakufanyia njama zozote. Ndio nakimbia kimbia, nakimbia kimbia, nakimbia kimbia mpaka nilipofika huku pwani huku. Nikaona ngoja nitulie huku. Na mingi
Uliwahi kunusurika labda kuuliwa labda au kufanyiwa kitendo chochote kibaya kwa sababu ya huo utabiri wako unaotoa au maono yako unayoyaona?
vitendo vitu vinaofanywa mimi vibaya, wananipangia njama hata za wananiibia, wananipangia njama za kuni, yani washanidhulumu vitu vingi, yani wananifanyia ile vitu ambavyo mpaka nasemaga he, sasa kumbe hichi, kumbe kusema kwangu badala yake nakuwa mpole sasa. Hata kama tukio nalijua au limenifikia siliongelei, kwa sababu najua nikiliongelea nitajipangilia mapaa mimi mwenyewe, nitaishi vibaya hapa. Bora nikae kimya, likitokea na mimi nashiriki tu, lakini nishalijua kwa kuogopa madhara ambayo ninafanyiwa.
Sawa.
Mwisho wake kama uko pwani uko nini bara huko, watu walikuwa nakuua tu, wakijua vipi wanakuja watu wanakupiga nondo usiku, kwisha habari.
Lakini huku Tanga wapi?
Huku Tanga huku pwani pwani huko hiyo hiyo hawana hiyo. Hiyo labda sana sana wakikuzidi watakutafutia uchawi. Sasa kwa kunitafutia uchawi wameshindwa, kwa sababu mimi nilijisomea Amini Albadili. Kwa maana yake ni kinga yangu mimi. Amini Albadili nimeonyesha Qurani. Qurani limesomwa afu nikachukuliwa ile nini ikawekwa kwenye maji, Nikanywa mimi, akamwambia ila usifanye uchawi.
Walala.
Ndio maana mimi uchawi siupendi. Kwa sababu nikisema nifanye uchawi naanza kufa mimi mwenyewe. Kwa sababu tayari nishapewa amini ya ubadili. Nimekula kinga yangu. Kwa hiyo hata mchawi mimi akinifanyia naomba wewe fanya tu. Hata sikuogopi wala nini. Ndio maana mimi nawaambiaga ukweli, ndio haya hata mwingine yule huyu kesho atakufa. Kafa kweli. Watu yule mchawi yule. Sikamwambia yule atakufa na kafa kweli. Yule mchawi, mimi sio mchawi. Ila kuna vitu naambiwa kwenye kichwa changu.
Una ndoto
Wewe naye njia ndio yani hata hisia naweza nikaa kama hivi, we kesho yule rafiki yako atakufa yule.
kwa njia ya ndoto.
Sasa wanajiuliza, alafu naenda kumtembelea yule mtu nikimkuta mzima, alafu namsikilizia hivi vile vitu nilikuwa nimeambiwa kweli au uongo? Kweli siku ya pili dichi. Aish, kumbe kweli. Kwa hiyo maana naogopa hata kusema. Nikiona tukio kama lile limeniingia kwenye kichwa, naogopa kusema. Najua siku moja atakuja kunipiga mapanga. Kwa sababu wewe kila siku unatabiri watu wanakufa wanakufa kweli, wewe si ndo mwanga mwenyewe wewe. Kwanza tukuondoe wewe. Ndio naamua kunyamaza ile. Hata nikijua au hata kama nikipata hisia zile nimepewa bwana wewe, kuna kitu hapa fulani huyu ataondoka. Sasa mimi naogopa kusema. Na kwa sababu nataka niishi, kwa sababu nikisema wale nawaambia wenyewe watasikia uchungu, pengine ndugu yao ndo kafa, watakuja kuniua. Bora ninyamaze, niende nikazike tu.
Basi sawa, kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi, kama una neno lolote la kumalizia.
Wanaonitazama wanione tu kama mimi ndugu yao, nipo pamoja na waliokuwa jamii, naipenda jamii, ila sipendi maovu.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema juu ya mzee huyu? Weka komenti yako na tutaijadili. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.